Nam, asante na Mwasioke kwa habari hizo za michezo na burudani. Mtazamaji, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba tutakuwa na mgeni tayari ameshaingia hapa studio. Mgeni wetu ni Dr. Benson Bana, karibu sana studio.
Asante sana.
Tuanze kuhusiana na siku ya Mashujaa. Leo ni Julai 25, ni siku ambayo Tanzania tunakumbuka wale ambao walishiriki katika harakati za ukombozi hapa nchini. Kihistoria, hili linaendelezwaje na katika maadhimisho ya mwaka huu unazungumziaje?
Mimi nafikiri ni tabia nzuri kwa taifa lolote lile duniani kutenga siku maalum ya kutafakari walipotoka, walipo na wanapokwenda. Pamoja na hayo ni kuwakumbuka wale wote wananchi wake waliotoa mchango kwa namna moja au nyingine kufanya mambo fulani ambayo unaweza ukasema hili ni jambo la kishujaa. Kwa mfano, wahenga wetu waliojitoa muhanga kupigania uhuru wa nchi hii tangu zama za kina Mtemi Mkwawa, Mirambo, viongozi wa vita vya Majimaji ambao walikataa kunyanyaswa, kudharauliwa na kutumikia ukoloni. Hiyo ni nani moja. Lakini hapa katikati kuna watu wengi ambao kwa jamii zao, kwa mazingira yao, nao walipambana na mazingira yao kuhakikisha Tanzania ijayo inakuwa Tanzania huru, Tanzania yenye neema. Nao hatuna budi kuwakumbuka. Kwa mfano, tumelazimishwa mara nyingi kuingia mapambano ya kijeshi kwa kutumia silaha, na baadhi ya watu wetu, vijana wetu, wapiganaji wetu walijitoa mhanga kuilinda nchi yao, kuitetea nchi yao. Kwa mfano katika vita vya ukombozi kusini mwa Afrika hatuna budi kuwakumbuka. Na historia kamili tulipovamiwa na majeshi ya nduli dikteta Idi Amin wa Uganda, vijana wetu walijitoa muhanga kwa hali na mali, wakajiweka pamoja, wakaandaliwa vizuri, wakapambana na mvamizi huyo, dikteta huyo, hatimaye wakamtoa. Sasa wale hawakumwaga damu yao bure. Kama taifa tunayo haki ya kuendelea kuwakumbuka, kuwaenzi. Lakini katika kukumbuka siku hiyo vile vile ni njia moja ya kukuza uzalendo kwa kizazi kilichopo, kwamba mko hapa mnatembea barabarani, mnatembea kifua mbele, lakini wapo watu waliojitoa muhanga, na nyie kuweni na moyo huu wa kuitumikia nchi yenu, moyo wa kizalendo wa kuwa tayari kumwaga hata damu kwa kulinda heshima ya nchi hii, maadili ya nchi hii, tunu za nchi hii kwa gharama yoyote. Kwa hiyo linatufundisha mengi tunakotoka, tunakokwenda na kujenga na kukuza moyo wa uzalendo.
Sasa nini kinafanyika kwa kizazi cha sasa kwamba tunaendelea kuadhimisha siku ya Mashujaa? Kizazi cha sasa wanakumbuka au wanafahamu kutokana na kusoma. Ukiangalia vijana ambao wamezaliwa kuanzia miaka ya 90 wanafahamu kwa kusoma katika vitabu, lakini pia kumekuwa na maongezi au maneno kwamba uzalendo sasa umepungua, uzalendo umepungua. Nini kinafanyika ili kuhakikisha ile ari ya uzalendo au kuthamini yale ambayo yalifanywa na watangulizi ambao mpaka sasa Tanzania iko hapa kwa ajili yao?
Mimi nafikiri yapo mambo, zipo kwanza ishara za kuyadumisha yale. Kuna mnara wa vita vya Majimaji, mnara wa Azimio la Arusha, ukitembea kule Kaboya Kagera kuna mnara walio wa mashujaa na kadhalika. Zipo hizo hizo. Ukienda Zanzibar alipozikwa hayati Karume, kuna hizo, lakini je, kumbukumbu zipo lakini vijana wetu wanazielewa?
Kumbukumbu.
Tunao utaratibu kwenye wizara husika ya serikali, ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, kata na kijiji, kuweka kumbukumbu za namna hiyo. Nadhani hapo bado tuna mapungufu katika hali hiyo, na nadhani wenye dhamana ni tunaposherekea sherehe hii siku ya mashujaa, waliopewa dhamana ya kudumisha utamaduni huo lazima watimize wajibu wao vizuri, ili historia isije ikapotea miongoni mwa vijana wetu.
Na mtazamaji wa TBC1, huyu ni Dr. Benson Bana. Yeye ni mhadhiri Chuo Kikuu Dar es Salaam, lakini pia ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Tumezungumza kuhusiana na siku ya Mashujaa ambayo kitaifa ni leo mkoani Dodoma. Dr. Bana, Mashujaa ni leo, lakini juzi Pia kulikuwa na mkutano mkuu maalum wa CCM ambapo tuliona chama hiki tawala kikipata uongozi mpya, Rais Dr. John Magufuli mwenyekiti mpya baada ya kuachiwa kijiti na mtangulizi wake Dr. Jakaya Kikwete. Nini mtazamo wako kuhusiana na masuala haya au shughuli nzima iliyofanyika Dodoma kwa muktasari tu, umeonaje mchakato huo na mwenyekiti mpya, nini matarajio ya chama hiki tawala?
Mimi kwanza, Chama cha Mapinduzi kujijengea utamaduni huu wa kubadili uongozi wa juu wa chama ni jambo jema ambalo linakwenda vizuri na misingi thabiti ya demokrasia, kwamba hakuna kiongozi ambaye atakuwa sultani ndani ya chama au malkia ndani ya chama. Ufike wakati tubadilishane. Nadhani hiyo ni jambo zuri na ni jambo la kuigwa tu, sio tu na vyama vya hapa nchini, vyama vya siasa hapa nchini, lakini Afrika kwa ujumla na duniani kwa ujumla. Kubadilishana viongozi, uongozi wa juu kwa njia za amani kama tulivyoshuhudia Dodoma ni jambo jema. Lakini vile vile kutafakari yaliyofanyika huko nyuma na waasisi wa chama kile, hayo yaliendeshwa vizuri. Tuliona mwenyekiti mstaafu Kikwete, wengine hatukujua historia yake kwamba ametumikia chama kile miaka 41 tangu ujana wake hadi uzee wake. Sasa hilo ni jambo jema kuonyesha mtumishi ambaye Waingereza wangesema ni loyal kwa taasisi yake, hajawahi kuikwepa. Ameingia akiwa kijana, ametoka akiwa mzee, na ametumika tangu akiwa kijana mdogo, cheo cha chini kabisa mpaka cheo cha juu.
Na anaahidi kuendelea kuwa pamoja
Hiyo na anaahidi kuendelea kuwa mwanachama mwaminifu, sio mamluki wa chama kile. Hilo ni jambo jema, ni fundisho tosha. Ukisha kuwa muumini wa chama fulani, sera za chama fulani, ilani ya chama fulani, unakimbia kimbia huku na huku kutafuta nini? Kaa, tulia, ili vile vile urithishe hawa wanaokuja kwamba kiongozi makini hayumbiyumbi wala hayumbishi.
sasa.
Hilo moja.
Tukija tuendelee katika masuala ya mahusiano, labda mahusiano baina ya chama na serikali. Chama tawala lakini kinatokana ndio kinaunda serikali.
Ndiyo.
Sasa ni kwa namna gani mahusiano haya yanaweza yakakidhi matarajio ya wananchi wanaoongoza?
Mahusiano ya chama tawala na serikali yako wazi. Watumishi wa umma kwa mfano wameelekezwa na iko kwenye maadili yao. Wewe ni mtumishi wa umma, ufungamani na chama chochote, sio mfurukuto wala mkereketo wa chama chochote. Uwe tayari katika utumishi wako kutumikia chama chochote kitakachopata ridhaa ya Watanzania kutawala nchi hii. Kwa hiyo Rais alikuwa anawakumbusha watumishi kwamba kinachotekelezwa hapa kwa mwaka 2015 mpaka 2020 ni ilani ya Chama cha Mapinduzi, lazima muitekeleze. Na chama makini kama Chama cha Mapinduzi lazima kisimamie ilani yake, kihakikishe kwamba inatekelezwa ili kiweze kupata ridhaa tena ya Watanzania kuongoza taifa hili. Kwa hiyo alikuwa anawakumbusha kwamba viongozi wa chama watakapotaka taarifa za utekelezaji, watakapofuatilia utekelezaji wa ilani yao, lazima muwape ushirikiano, lazima mkubali kuwasikiliza, maana wao ndio wenye ridhaa ya Watanzania kwa walau kwa miaka 5 hii kuongoza taifa letu.
Tumeona rais akijipambanua kama mwenyekiti mpya wa CCM kwamba wala rushwa hawana nafasi.
Hilo ni la kumpongeza. Uzuri mwenyekiti mstaafu Kikwete alipokuwa anaondoka, akuweka tu kukipaka tu chama asali na sukari. Alibainisha vile vile mapungufu yake, changamoto zake, ikiwa ni pamoja na vikao kutofanyika ndani ya chama, wanachama kutolipa ada, viongozi kutowatembelea wanachama wake, mambo mazuri. Na alipoingia mheshimiwa mwenyewe Magufuli, mwenyekiti wa sasa, akabainisha naye yale ambayo anakusudia kuyafanya, ambayo anafikiria kwamba yanadumaza chama, ikiwa ni pamoja na rushwa, na hasa hasa rushwa wakati wa chaguzi, wagombea uchaguzi wakununulia wanachama kadi, chaguzi kugubikwa na matumizi mabaya ya fedha, rushwa. Hilo sio jambo jema, na alibainisha vizuri. Kwa hiyo kiongozi yoyote, mwenyekiti mpya ameahidi kusimamia maadili ndani ya chama, kuhakikisha kwamba mali za chama zinajulikana, ziko wapi, zinafanya nini, au wajanja wachache hawajineemeshi kwa kutumia mali ya chama. Hilo ni jambo jema. Lakini alilosisitiza vile vile ni kuwa na watumishi wa chama waadilifu na wachapakazi, Nalo hilo ni jambo jema, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinakuwa kama taasisi yote nyingine, itakuwa na mapungufu, itakuwa na changamoto, itakuwa na dosari, na ni vizuri zinapoainishwa na watu kuahidi kuzifanyia kazi, hasa hasa viongozi wa juu. Sasa hivi ukienda hata mitaani, Chama cha Mapinduzi hakipo tena hapa kwenye ngazi ya msingi, ngazi ya tawi, katika kitongoji, katika kijiji, katika kata, kimepwaya. Tumlishuhudia wakati katibu mkuu Kinana na Mheshimiwa Nape wakati walipokuwa wameanzisha crusade ya kukinusuru chama. Akishatoka Kinana, usikii mwenyekiti wa chama wa mkoa ule akiendeleza aliyoiacha Kinana, usikii katibu wa chama wa mkoa ule au katibu wa wilaya au mwenyekiti wa wilaya akiyaendeleza walioyaacha kina Nape na Kinana. Sasa hiyo kuna upungufu, ina maana hakuna kabisa mawasiliano kati ya sekretarieti ngazi ya taifa, uongozi wa chama ngazi ya taifa, na hapa kwenye jamii msingi ambapo ndipo kuna wapiga kura. Maana chama kinapigania madaraka ya kukamata dola, na dola linakamatwa kwa kura katika nchi yetu, na kura inapigwa kwenye ngazi ya kijiji, ngazi ya kitongoji, ngazi ya mtaa. Sasa kama hapa wanachama hawajui kinachofanyika, hawajui sera za chama, hawajui itikadi, uelewi kama chama kipo. Na hii ndio mwenyekiti mpya anachoahidi kukifanya. Lakini zaidi ya yote, una chama kina wanachama takriban 8,700,000 hawalipi ada hawa, na ada yao ni 1,200 nimesikia, hawalipi ada kabisa. Chama kingekusanya bilioni 10.5 hawazilipi. Sasa hapo najiuliza hawa wanachama wana mguso, wana utashi wa kuhakikisha kwamba chama chao kinaendelea kuimarika na kushika dola? Unajiuliza. Kwa hiyo unaona kwamba hapa kuna upungufu. Of course sio dalili tu, ni Afrika nzima.